Asasi za kiraia zina nafasi kubwa sana na wajibu mkubwa sana wa kufanya pale ambapo serikali aidha haijafika au haijafanya. Mimi kama mkurugenzi kwenye taasisi inayoongoza Help Self Help, sisi hasa tumefocus kwenye elimu na hasa elimu ya ujuzi, vocational skills. Kwamba tunaamini kabisa ili kupambana na tatizo la ajira, changamoto ya ajira kwa vijana ambao ndio wengi, basi ukimpa mtu ujuzi, vocational skills, unakuwa umetatua tatizo kubwa sana. Sisi kama asasi, na pengine nitumie tu nafasi ambayo sisi tumekuwa tunafanya, tumekuwa tunajiingiza kwenye mashaurizano, round table discussion na donors, kwamba uhitaji wa wananchi ni huu, tatizo la wananchi ni hii. Kwa hiyo pengine funding iliyopo, pesa zilizopo zikigusa uhitaji wa wananchi, huo ndio unakuwa umaana sana. Kwa hivyo changamoto inakuwepo kwa kweli kwa asasi ambayo inafanya na inapata hela lakini haiendani au haigusi mahitaji ya wananchi, inakuwa ni asasi isiyo ya maana kwa wananchi.
Swala la utetezi wa haki za binadamu, tunaposema haki za binadamu ni pamoja na wanawake na watoto na walemavu na watu wote, utetezi wake unafanyika. Mashirika yasiyo ya kiserikali yamefanya kwa kiwango kikubwa sana. Moja katika eneo moja ambalo ni kubwa na zuri tulilolifanya ni kuelimisha umma kuhusu hizo haki zao. Wanawake wamejua haki zao wengi, na sio kupitia sana serikali, ni mashirika yasiyo ya kiserikali. Watoto wamejua haki zao. Hata ule utetezi tu wa watoto na zile taulo zao ulitokana na mashirika yasiyo ya kiserikali. Serikali ina sheria nzuri sana na sera, lakini sasa rasilimali za serikali kufikia wananchi kwa ujumla wote ni mdogo. Kwa hiyo mashirika yasiyo ya kiserikali yamefanya ile kazi wenzetu wanasema kucomplement. Tunafanya kazi ambazo zinatakiwa kufanya na serikali, na tumeweza kuwafikia wananchi wengi sana kupitia mikutano, mafundisho, mafunzo, kupitia vyombo vya habari, redio, televisions. Tunalipa wanapeleka message, tunalipa wanapeleka ujumbe, kitu ambacho kwa serikali bado rasilimali ni chache kupeleka wataalamu wake vijijini ili kushughulikia swala hilo.
Nchi nyingi sasa hivi duniani na Afrika kwa ujumla zimekuwa zikijikita mihimili mitatu: serikali, sekta binafsi na sekta isiyo ya kiserikali. Na Azaki inakuwa ni sehemu mojawapo ya sekta ambazo sio za kiserikali na zina mchango muhimu kwa sababu Azaki ina uwezo wa kupaza sauti za wale ambao hawana sauti. Azaki inaweza kuhoji pale ambapo wengine hawawezi kuhoji. Azaki inatoa sauti mbadala kwenye muktasari wa maendeleo ya nchi. Serikali inakuwa ina kazi ya kusimamia maendeleo ya nchi, lakini wakati mwingine serikali lazima pia iwajibishwe, na wanaoweza kuwajibisha serikali kwa niaba ya wananchi ni Azaki. Sekta binafsi na nafasi yake, na tumeona sekta binafsi inachangia katika nyanja mbalimbali za maendeleo ya nchi, lakini Azaki inachangia kwenye nyanja ambazo serikali haiwezi kufika, kwenye nyanja ambazo kwa wakati mwingine sekta binafsi haiwezi kufika. Kwa hiyo Azaki ni sehemu muhimu, ni nguzo muhimu sana ya maendeleo ya nchi zetu, na ni sehemu kubwa sana ya kuongeza elimu ya uraia, civic education, kwa maana ya wananchi kutambua haki zao, wananchi kutambua namna gani wanaweza kaihoji serikali, hususan kuhusiana na matumizi ya pesa, hususan kuhusiana na namna ambavyo serikali inaendeshwa na kuwajibika kwa maana ya kufikisha na kutimiza malengo ya wananchi.